Mheshimiwa William Samoei, tosheka na mashamba yenye uko naye. Tosheka na mashamba yenye uko naye. Wachana na Wakenya waishi kwa amani. Unataka watu wangapi wakufe kwa hii serikali yako? Ni nini unafanyia watu wetu?
Kabar chito? Jesus.
Sasa tunaambiwa watu 5 wamekufa. Ati unataka shamba. Hakuna shamba tena. Wewe ni adui ya Kipsigis. Wewe ni adui ya Kipsigis. Na kuanzia leo tumefuta hiyo jina inaitwa Kalenjin. Kalenjin ishindwe. Jina Kalenjin ilaaniwe katika Jamhuri ya Kenya. Sisi ni wa Kipsigis, baada hapo sisi ni wa Kenya. Ni nini unatufanyia? Hauna hata haya. Unasema yeye ni mtu wetu. Hauna hata haya. Unaua watu wetu, serikali yako anaua watu. Hii ni nini? Juzi juzi ulikuwa unatembea hapa. Unatembea na pesa. Ukiulizwa unasema ulipewa na Yesu. Hatunatoanga kwa Yesu. Sasa si hata shamba. Tuombe shamba Yesu kuliko kufukuza watu wetu, uwe watu wetu. Sasa hao wenye wamekufa ni watu wenye wameenda hawatafufuka tena.
Kibaki aliingia miaka 10 hakutufukuza. Uhuru akaingia miaka 10 hakutufukuza. Kwa nini Ruto akaingia anataka kutufukuza? Kwa nini? Na tuko na title deed. Hiyo hatuwezi kubali tukiwa Angata Barrikoi.